Boychidu TV.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Boychidu, ni mtangazaji wa Boychidu TV, na leo ni siku ya Ijumaa. Leo tumepokea mgeni kutoka nchi jirani, lakini mimi sio msemaji mkuu. Tunaenda kumsikiliza yeye amekuja na lipi na anaenda kutueleza nini. Kikubwa anaenda kushare jumbe zinazohusiana na siasa, lakini mimi sio mzungumzaji sana. Twende tukamwone jamaa yuko pale. Karibu, tuko mtaa kwa mtaa.
Okay. Tuzungumzie kidogo kwenye masuala yaliyopita ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Naam.
Uchaguzi umepita na asilimia kubwa sana ni chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi ndio kimeshinda.
Naam.
Ya wapinzani kidogo kula zimeendelea bado ziko chini.
Ndio.
Ya hizo ni changamoto ambazo zinawakuta mara kwa mara vyama vya upinzani. Lakini
Tungependa kujua hapo kwenye kula zilikuwa kidogo na nini, unamaanisha nini?
Maana yake Chama cha Mapinduzi kimepita kwa kura nyingi na wenye viti wamepatikana wa kutosha, tofauti na vyama vya upinzani.
Lengo lako ni nini kuzungumzia haya yaliyopita?
Hii ni mtazamo wa kuonyesha kabisa kwamba kuna changamoto ambazo zinawakumba sana vyama vya upinzani ndani ya taifa hili.
Naam. Naam.
Katika mfumo rasmi wa dunia ya siasa ya dunia inavyokuwa, kwamba vyama vyote vinakuwa na lengo ya kushika dola.
Naam. Naam.
Hiki chama cha upinzani au chama tawala, lengo ni kushika dola. Ndio maana ya ushindani wa vyama vya siasa.
Lakini hapo awali umesema kulikuwa na changamoto. Tungependa kujua changamoto ni zipi?
Changamoto kama unazoziona kwamba kuna baadhi ya maeneo wananchi wanalalamika kwamba kuna wizi wa kura, watu wanaopiga kura wengine hawajajiandikisha.
Naam.
Hizo ni changamoto ambazo kila wakati zipo na zimekuwa ni kama common disease, ugonjwa ambao sasa wa kawaida. Kuna sehemu wengine wanapiga kura bila kuandikishwa, kuna mwingine anapiga kura sehemu mbili, umeona, anatoka kituo hiki anaenda kituo kingine anapiga kura. Hiyo imekuwa ni hali ya kawaida kabisa. Tunakwenda kwa uchaguzi mkuu mwaka 2025.
Naam. Naam.
Lakini vyama vyetu vya upinzani ndani ya taifa hili lazima baadhi ya viongozi warudi nyuma kidogo, waweze kufanya tathmini ya kufeli.
Mm.
Kwa sababu huwezi kufeli kila siku wewe peke yako. Lazima kuna vitu ambavyo lazima uelewe. Chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya
upinzani
wanapopishana sehemu ndogo sana. Chama cha CCM kina mfumo wa chama ndani ya chama, chama ndani ya chama.
Naam. Naam.
Maana yake siri ndani ya siri. Vyama vya upinzani mara nyingi ya huku siri hamna. Siri hakuna. Kila jambo ambalo linaweza kujadiliwa ndani ya vyama vya upinzani, ndani ya muda mfupi utalikuta viongozi wa CCM wamelipata zima. Sasa chama kama hakina siri, tafsiri yake hakuna jambo mtalopanga litapangika. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Siri hakuna.
Siri hakuna.
Hakuna siri. Habari zao nyingi ambazo wanapanga kwenye vikao ambalo sasa hiki kikao ni cha siri. Kabla ya ndani ya dakika 10, 15 wakishamaliza tu kikao, tayari hizo taarifa zimesambaa. Zimeenda moja kwa moja kwenye chama cha CCM nzima nzima. Mtu kapiga simu kule, bwana huku tumezungumza 1 2 3 4 5. Kwa hiyo inasababisha CCM kuendelea kuwa na power ya kujua taarifa zenu na muda gani ambao mnapanga, muda gani ambao mtashughulika kitu. Kwa hiyo yani wale wanapata information haraka. Kwa hiyo swala la siri hakuna. Jambo lingine tena, hatuwezi kuwa ndani ya chama kila mtu ni mzungumzaji. Yaani hatuwezi kwamba vyama vya upinzani kila mtu akawa ni mzungumzaji. Hicho kitu hakitawezekana. Lazima tuteue watu baadhi wenye ambao wanapewa taarifa za kuzungumza, na wale watu wanaopewa taarifa za kuzungumza lazima watafutiwe namna gani ya kulindwa. Unajua, unapofika hatua kwenye chombo cha habari unamzungumzia mtu au unazungumzia jambo fulani ambao linakuwa linatia mashaka, mara nyingi inatakiwa uwe na ulinzi.
Boychidu TV.
CCM ni chama ambacho kimeshikamana sana.
Ni chama ambayo kiko solid, ni chama ambayo mtu akikengeuka anawajibishwa moja kwa moja. Sasa demokrasia ya ndani ya chama cha CCM na chama chenyewe ni kubwa. Hiyo demokrasia kama chama, vyama vya upinzani vinatakiwa vikopi demokrasia ya ndani ya chama cha CCM iende kwenye vyama vya upinzani kopi, kwa sababu CCM ina utaratibu wa mwenyekiti anakaa miaka 10 tu, miaka 10 tu. Ukifika hatua mwenyekiti unatoka, anakuja mwenyekiti mwingine. Lakini kuna baadhi ya vyama mwenyekiti ni enzi na enzi, yupo tu yeye tu. Sasa je, akili moja ya mtu mmoja itaongoza miaka 20, miaka 15, miaka ngapi? Haiwezekani. Lazima tupate damu changa ambazo zinaweza kuendana na nini na kasi ya mfumo sasa wa kisasa. Umeelewa? Na kitu kingine ambacho ukielewe, ukikaa kwenye siasa ya upinzani kwa muda mrefu, muda mrefu, na ukawa labda haujafanikiwa lile lengo lako, baadaye unabadilika, unakuwa dalali. Dalali wa kisiasa. Umeona action na politician, hawa ni madalali wa kisiasa. Huyu dalali wa kisiasa sasa, yeye atafika hatua atakuwa anaongea kila jambo, hata akitokea mafuriko hapa ataweza kuambia serikali imesababisha mafuriko. Hata akitokea kipindupindu atakwambia serikali imesababisha. Kwa kila huyu anakuwa anaongea kila, wanasema madalali wa nini? Wa kisiasa. Alafu muda mwingine hawa madalali wa kisiasa wanaweza kutumika hata kama serikali na jambo lake la msingi kabisa. Kama tunaongelea kama issue ya bandari. Umeona serikali inataka kutanua bandari, kuwekeza kwenye bandari iwe ya kisasa. Lakini washangaa wanaamka watu wanazuia ule mpango. Lakini anazuiaje huo mpango? Kwani unafikiri anazuia yeye? Maana kuna mzunguko unakuja, wale wafanyabiashara baadhi wanaokuwa pale wana mzunguko kwa nyuma. Wanaambia bwana, wewe ndio una nguvu ya kuongea, hebu ongea, tutakusaidia. Kwa mwisho wa siku anabustiwa, anapewa, anaweza kapewa hela, anaweza kapewa nini kwa ajili ya kuongea. Kwa akaongea, mkaona kwamba huyu mtu ni wa maana, wa maana, kumbe dalali wa siasa. Amepewa hela kwa ajili ya kuzungumza. Wengine wanaweza kapewa na wafanyabiashara, wengine wanaweza kapewa na watu kutoka nje ya nchi, wakapewa pesa kwa ajili ya kuzungumzia jambo fulani. Lakini serikali inakuwa imeshaona kwamba pale pana shida, tufanye marekebisho, lakini wao kwa sababu tayari wameshaingia kwenye mfumo wa kuwa madalali. Sasa tuna madalali wangapi? Umeelewa? Lazima serikali ifike hatua iweze kutambua huyu ni mwanasiasa, lakini je, ana element gani? Ni dalali au sio dalali? Kwa sasa lazima uwatambue. Ukishawatambua ndio kuna muda mwingine unatakiwa uwapuuze, kwa sababu huwezi kujibu kila kitu. Kwa hiyo ni kwamba rais yuko madarakani ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba katiba inafuatwa na yeye, na hakuna mtu ambaye anakuwa yuko juu ya sheria. Ndio maana kuna mahakama. Umeelewa? Lakini sasa kuna wakati mwingine marais wetu ndani ya hizi nchi za Kiafrika wanafika hatua wanakosa mamlaka ya baadhi ya vitu. Umeelewa? Neno mtu akikuletea demokrasia afa akuletea na haki za binadamu, si ndio? Demokrasia maana yake kama mlikuwa 10 mnagawanyika watano watano, si ndio? Huku watano na huku watano. Au huku watatu huku wangapi, si ndio? Alafu sasa wewe ndo rais, kuna baadhi ya vitu unatakiwa sasa uvikemee. Unakuwa una power kukemea kwa sababu kuna baadhi ya kakundi fulani katakupinga, si ndio? Ambao wanaitwa wapinzani watakupinga. Na ndani ya wapinzani kuna watu ambao wameleta hiyo demokrasia na haki hizo za binadamu, watakuja kukuangalia. Umeelewa? Vipi, kitu gani unafanya? Sasa pale sasa kuna jambo ambalo unatakiwa utumie nguvu kuliweka sawa, haliwezekani. Lakini nchi zote duniani zilizoendelea hawakuwa kwanza na hiyo demokrasia, walikuwa na umoja wa nchi na watu wenye malengo ya kujenga nchi kwanza. Alafu ndo baadaye wakaingiza hiyo demokrasia. Sasa sisi tumeletewa demokrasia kwenye nchi za kimaskini. Wenzetu wameingia kwenye demokrasia nchi zao zikiwa matajiri. Sasa tofauti iko hapo. Demokrasia ikizidi inakwamisha maendeleo. Demokrasia yote ikizidi, nchi zote zilizokuwa na demokrasia kubwa, basi maendeleo hakuna. Ndani ya chama husika kuna watu wanaitwa wazalendo. Yaani wa ndani ya chama kuna watu nani? Wazalendo. Wale wazalendo ni watu ambao wanafia yao, wako tayari kufia nchi yao. Wanakuwa na uchungu na nchi yao. Hapo sasa hata kama kuna demokrasia lakini kuna wafia nchi. Umeelewa? Tutatolea mfano mdogo tu. Kuna nchi ambazo kiuhalisia kabisa sio rahisi kuzitikisa. Umeelewa? Huwezi leo ukaenda kuitikisa China. Umeelewa? Huwezi kwenda kuitikisa Russia. Huwezi kwenda kuitikisa North Korea. Umeelewa? Huwezi kwenda kuitikisa Irani leo. Umeelewa? Kwa nini huwezi kwenda kuitikisa ile nchi? Kwa sababu kuna watu wafia nchi, wazalendo.
Na
hiki kitu ni kitu cha msingi sana katika nchi yoyote kuwa na timu ya wazalendo ambao wako ndani ya serikali. Hata hao wakija wao wezi wa kawaida hawa ndio, lakini kuna wazalendo wa nchi, ndio nchi inapojengeka.
Huwezi kujenga nchi kwa demokrasia 100%.
Boychidu TV.
Sisi kwa nchi yetu ya Tanzania, changamoto tulionayo kwa sasa ambao ni mimi nasema itafika hatua sasa inabidi tuongee kwa sababu kuna ulazima kuongea.
Karibu.
Hivi ndani ya nchi hii mkoa gani ambao hauna shida ya umeme? Wewe Bwana Chidu, mkoa gani ambao hauna shida ya umeme? Jiji kubwa kama Dar es Salaam, kuna haja gani ya kwa nini serikali isiwekeze kwamba ili jiji ndio la mfano hakuna katika umeme?
Jiji gani hilo?
Kwa mfano kama Dar es Salaam. Kwa nini wasitengeneze mfumo ambao ni rasmi kabisa kwamba jiji hili sasa hakuna katika umeme, ili kuweza kuinua uchumi wa Watanzania wote. Wewe unauza maji baridi, si ndio? Unauza maji baridi, mwingine anauza juisi, mwingine fundi cherehani anatumia umeme, umeelewa? Mwingine yuko saruni, watu wa hali ya chini sana, umeelewa? Umeme, mchomeleaji, wale wote wale, ili kuwainua hao kwa pamoja, maana yake mtikia umeme isiwe ajenda ya kujadili, yani umeme uwepo masaa 24. Hilo la kwanza. Kwa swala la kwanza ni umeme. Na nchi hii mfano mdogo tu, baada ya sakata la Russia na Ukraine kuleta shida kidogo, nchi za Ulaya zilikosa gesi na umeme ulikuwa changamoto kwao. Uchumi fulani ulishuka. Sasa sisi hapa umeme kwetu katika ni kawaida tu, mtu anajisikia umeme leo hamna, kesho upo, afu mwisho wa siku natakiwa ulipe mapato serikalini. Kiuhalisia wananchi wa Tanzania kwa sasa tunahitaji umeme wa uhakika, kwa sababu huwezi kuwekeza sehemu ambayo umeme ni kichefuchefu.
Lakini umeme upo masaa 24. Ile ulikoje? Wewe kuongelea kwamba umeme ni chanzo.
Chidu, ninapokuambia umeme wa uhakika, maana yake nataka nisikie habari kuanzia Januari mpaka Disemba sijasikia umeme kukatika. Ndio nataka kuona hicho kitu. Kwa hiyo nataka kuona mabadiliko ya nchi. Yaani hata ikiwezekana waseme tu mikoa Tanzania mikoa mitatu minne, sasa tumefuta changamoto ya nini? Ya umeme, kwamba pale ni Januari mpaka Disemba hakuna katika nini? Umeme. Sasa ngoja kuuliza swali hili. Mtu anaenda kuiba mafuta ya nini? Labda hawa Waswahili sasa wanatoka weziwezi hawa. Anaenda kuiba mafuta ya nini? Mafuta ya transformer. Umeelewa vizuri hapo? Anaenda kuiba waya. Umeelewa? Mali ya nyaraka, yani ile ni nyara ya kiserikali. Kwa lugha nyara ya serikali.
Nyaraka ya serikali.
Kwa sababu unaenda kuiba unahujumu uchumi. Umeme ukikatika maana yake kuna watu unaathiri watu wengi. Sasa huyu mtu unakaa naye eti unamsikiza mahakamani, utoke mahakamani, sijui umpeleke magereza, hivi mwisho wa siku amehonga akatoka. Huyu mtu kiuhalisia kabisa amethibitishwa kabisa na vifaa hivi na hivi na hivi. Unahitaji mahakama ikagundue nini? Umeelewa? Unampeleka mahakama ikagundua nini? Kwenda kumpita. Yaani pale inatakiwa apite. Na kugongewa tu nyundo ni miaka 10, ni miaka 10, miaka 20, miaka 20, kwisha habari. Huwezi kuwa na kundi la watu labda hawa labda ni walimu. Natolea mfano mdogo. Huu ni mfano tu. Natolea mfano walimu. Hawa labda ni maaskari. Umeelewa vizuri hapo? Hawa labda ni manesi. Kwa nchi hii ili ni kundi kubwa la watu. Hawa ukiwapandishia grade ya mshahara ukishapanda kwenye kwa hawa, hela utaiona mwisho wa mwezi, utaona hela mtaani. Hawa mshahara wao ukiwa wa kuungaunga bado utapata changamoto ya kuwa na mzunguko, mzunguko unakuwa unakata mtaani. Sasa nini cha kufanya? Kuna haja ya kuboresha. Kuna haja nini? Ya kuboresha mishahara. Unaboreshaje mishahara? Sisi tuna vitu vingi vya kuchimba ndani ya nchi yetu. Tuna madini, tuna mafuta, tuna vitu kibao. Ingiza wawekezaji. Kama umeshindwa kuchimba wewe, ingiza nini? Wawekezaji. Weka pasenti, weka asilimia zako. Hizi zitasaidia wewe kuongeza mishahara kwa walimu, kuongeza mishahara kwa manesi, madaktari, umeelewa? Kuongeza mishahara kwa polisi, umeelewa? Hawa wakipata hela inapokuwa kubwa kwao, ndio mtaani ndio hela zinazunguka. Ila hawa wakiwa hawana pesa, changamoto ni kubwa, na ndio maana unaona watu wengi ukienda baa unawakuta siku ya baa watu wamekaa wamejaa, ni siku ya mwisho wa mwezi. Siku ya mwisho wa mwezi tu ndio utakuta watu baa, na unahesabia tu siku 5, 6, 7. Baada ya hapo wamekata mguu, maana hela zimefanya nini? Zimeisha za mshahara. Umeelewa hicho kitu? Kwa hiyo ukipandisha hapa, ukipandisha mshahara, ukawekeza kwenye masuala ya miradi yako ile ambayo watu wamewekeza, ukaweka pasenti nzuri kwenye rasilimali za taifa, pasenti nzuri, basi Una asilimia kubwa sana ya kuweza kuendesha nchi yako kwa raha.
Boychidu TV.
Kuna swala zima la kulichunguza kwa ndani sana. La kwanza, mzunguko wa pesa. Wakipandisha mishahara sawa, lakini pia lazima wafanye vikao sana na watu ambao wako ndani ya serikali. Kuna baadhi ya watu ambao wako ndani ya nini? Ya serikali. Wengi wanashindwa kuweka hela benki.
Naam.
Benki hela zikai. Watu wanashindwa kuweka hela benki kwa sababu wanakuwa na hofu kwamba nitaulizwa. Kwa mtu yuko tayari kuweka hela zake nyumbani. Umeelewa? Sasa ukiwa na bilioni 5 6 ziko ndani. Umeelewa? Maana yake kama zingekaa benki, benki ingepata hamasa ya kuwakopesha watu wajasiriamali wadogo wadogo. Sio, unanielewa? Lakini naongea vitu vigumu sana. Umeelewa? Yaani kama wewe Chidu una bilioni 5 ndani, ukazipeleka pale benki, zikakaa pale benki, tafsiri yake benki inaweza kakopesha watu, si ndio? Sasa wafanyabiashara wengi wamekuwa wafanyabiashara pamoja na watu wa serikali wengi wamekuwa na hofu ya kuweka ile benki. Hili swala lazima liangaliwe upya. Hawaweki hela benki. Kwa hiyo mwisho wa siku benki zinakuwa hazina pesa ya kutosha. Umeelewa? Ila kama hao wangeamua hela zao zote zikae benki. Umeelewa? Na ikapitishwa sheria kwamba azilonga haujakamatwa kwamba umeiba, ila unazo benki. Ziendelee kwa na mzunguko.
Sawa sawa.
Ila watu wengi wanakuwa ni waoga kwa sababu watahojiwa kwamba hela umetoa wapi na nini na nini. Kwa hiyo watu wanaamua kuficha hela ndani. Sababu unapoficha hela ndani maana yake unakata mzunguko wa, umeona, unakata mzunguko wa hela ndani ya nchi yako. Umeelewa? Na ndio maana wengine wanafika hatua wanaenda kuwekeza nje ya nchi. Mtu anawekeza nje ya nchi. Anachukua hela, anachukua mahela nini, anaenda kujenga huko wapi? South Africa, wanaenda kujenga Uarabuni, wanaenda kujenga nchi za Ulaya. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu ya hofu. Bandari inahitaji maboresho. Unajua issue ya bandari kifati, mama ni mtu ambaye yuko very smart. Yuko very smart. Wanakwambia hivi, ukikuta watoto wako kila unachowaelekeza bado hawaelewi. Kila unachowaelekeza bado hawaelewi. Unachokifanya wewe, unaangalia nani ambaye anaweza kuonekana, mtoto wa nje, nani ambaye anaweza kufanya hii kazi vizuri. Umeelewa? Kwa ajili ya kuja kuwafundisha hawa. Kuwafundisha hawa nini cha kufanya. Kuna kitu kimoja inaitwa thin brain capacity, limited brain capacity. Umeelewa? Uwezo wako wa yani tunasema kwamba uwezo wako wa kufikiri unaweza kufikia hatua ukafikia mwisho.
Kwa Kiswahili ni nini? Maana yake nini?
Yaani wewe ukafika mwisho. Lakini akaja rafiki yako akwambia, ili mbona unafanya tu hivi? Umeelewa vizuri hapo? Bwana, hii swali limenisumbua sana kichwa. Lakini akaja mwenzako akwambia, wewe fanya tu hivi. Umeelewa? Ndio ile sasa kawaza jinsi ya kuboresha ile bandari kwamba sasa jamani tunahitaji uwekezaji kidogo kwenye baadhi ya vitu, tunahitaji nini? Uwekezaji. Umeelewa?
Bandari. Kupata mwekezaji.
Uwekezaji. Kwa hiyo maana yake tafsiri yake,
Kwa hiyo tafsiri yake bandari imepata mwekezaji.
Yani baadhi ya vipengele, baadhi ya milango imepata nini? Uwekezaji. Maana yake imeboreshwa.
Sasa tungependa kujua jina lako la mwisho tuweze kufunga kipindi chetu. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amadi Anwari, nipo mtaani kwetu.
Unaitwa?
Amadi Anwari.
Amadi.
Yeah.
Anwari.
Yes.
Amadi Anwari. Da. Tulikuwa na ndugu yetu Amadi, nani?
Anwari.
Anwari.
Yeah.
Jina la Kiislamu hili.
Yeah, mashehe.
Ndio. Amadi.
Yeah.
Sawa bwana Amadi, tukutakie siku njema, na siku ya leo ni siku ya Ijumaa, siku ya kuswali kwa sisi Waislamu ni siku ya kuswali. Na siku ya Jumapili ni siku ya ibada kwa Wakristo, lakini sisi Waislamu ni siku ya kuswali. Bwana Amadi, nikutakie majukumu mema na Mwenyezi Mungu akuweke. Lakini mbele ya kamera ulikuwa na mwandishi wa habari kutoka Boychidu TV. Tukutakie kipindi chema. Nenda ka subscribe channel yetu, ka like na comment na ushare kwa watu wengine.
Boychidu TV.